Ya nani? Tuamue ugomvi leo, si ndivyo? Ibada hii haiishi mpaka tujue ni ya nani. Nasema tena, ibada hii ya leo haiishi mpaka tujue nchi ni ya nani. Tumuone mmiliki halali wa nchi ni nani na nchi ni ya nani. Tukijua basi tunafanya maombi na ibada inaisha. Lakini tunataka tujue nchi ni ya nani hasa, kwa sababu kumekuwa na makelele mengi na mizozano mingi, nani mmiliki halali, nani aongee, nani atake haki yake. Mwisho wa siku tunaanza kugombana sisi kwa sisi, tunagombania nchi, wakati kujua nchi ni ya nani, anapewa mwenye nchi, si ndio hivyo? Yaani kama nchi ni ya mtu, si apewe, wengine simkae pembeni, si ndio hivyo? Ugomvi wa nini wakati nchi inajulikana ni ya mtu kabisa? Mwenye nchi tumtafute leo tumpate, na tukimpata leo mwenye nchi apewe hati yake na asisumbuliwe tena. Wangapi wanataka nchi? Mnataka, sio? Unataka kabisa, uko serious? Ikiwa imeporwa unaitaka, ikiwa imeibiwa, ikiwa imeuzwa, eh? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kwa Kristo tunajua ni mstari muhimu sana, kwa sababu ndio mstari wa kufungua, na mnajua Mungu wetu ni mwanzo na mwisho. Sasa mwanzo wake alianza hivi. Kwa umuhimu wake Biblia iliamua kuandika mstari huu kutupa utangulizi kwamba atakayofuata mengine yote tuongelee kwa haya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu najenga hoja ambayo itadumu milele na milele, hakuna kuifuta. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, tunatafuta nchi ni ya nani? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo tu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliumba vitu vingapi? Aliumba nini na nini? Aliumba mbingu na kaumba na nchi. Kwa aliumba mwanzoni kabisa vitu viwili na vipo mpaka leo. Mbingu ipo au haipo? Nchi ipo au haipo? Kwa hiyo Mungu alivyoumba akaumba mbingu na kaumba nchi. Sasa ndio mengine yafuate baada ya hapo, tuelezewe ya mbingu ni yapi na ya nchi ni yapi. Kwa utasoma Bible nzima unaongelea kwenye habari za mbingu na kwa habari za nchi, hutoki nje hapo, kwa sababu Mungu aliumba vingapi? Viwili tu. Aliumba mbingu na akaumba nini? Kwa tuongelee kwa habari ya mbingu na tuongelee kwa habari ya nchi. Mimi sina wasiwasi na mbingu kwa sababu mbingu ziko salama, ila nchi haiko salama. Leo nitaongelea sana juu ya habari ya tawi hili moja la nchi. Sasa mbingu sina shaka nazo, maana Lucifer aliwahi kupanda mpaka mbinguni akadhibitiwa, akashushwa chini ya nchi hapa, na sisi tukapewa kazi ya kumdhibiti. Sasa nimeona kuna ulegevu fulani kumdhibiti kumeachwa achwa sana, mpaka shetani kwa sura ya binadamu anataka kutupandia kichwani. Leo tutamdhibiti kwa jina la Yesu. Adui yetu namba 1 ni shetani, na yeyote anayemunga shetani anakula mkwaju kama kawaida. Shetani na mawakala wake wanakula mkwaju. Mimi napiga shetani, ukijiingiza na unapigwa. Kwenye habari ya shetani iko serious kuliko chochote kile. Una kipala huna kipala, ni rafiki ya shetani, unakula kichwa. Una ndevu huna ndevu, cha msingi unafanya kazi ya shetani, naondoka na wewe. Kwa hiyo ninaapa mbele za Bwana, kwa yeyote ambaye kuna shetani leo naondoka naye, kwa sababu najua shetani haitakii mema nchi. Shetani ukimwona popote ujue ni mharibifu, ni mwizi na ni muuaji. Akiwa ndani ya mtu atafanya hayo, akiwa nje ya mtu atafanya hayo. Kwa ukianza kupigana na watu, ukifikiri unapigana na mtu, kumbe Ni shetani ndani ya mtu, amekuja kuharibu, amekuja kuiba, amekuja kuua. Tutamdhibiti kwa damu ya mwana kondoo. Sasa Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa sina wasiwasi na mbingu, ila mashaka yangu ni juu ya nchi. Nataka tufungue juu ya nchi kitabu cha Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi kwa uzuri sana, kwa sababu nakokwenda ni pa muhimu sana. Kama nilivyosema, nataka tuandike kumbukumbu nzuri sana juu ya dunia. Tunaingia kwenye perspective ya mambo ya kimungu ambapo ndio kwenye jibu sahihi. Unajua kuna mambo mengine huyapati kwenye siasa kwa wachumi, utapata kanisani kwa watu wa Mungu ambao ndio Mungu amewaunganisha na wao kusema na wanadamu duniani. Na ufumbuzi wa mambo mengi toka zamani ulitoka kanisani, ili wasisahau hata watawala walijua hilo. Ulitoka wapi? Wakati wa Farao walivyoota ndoto, wakati wa njaa, kijana mdogo Yusufu mwenye roho ya Mungu ndani yake akawapa ufumbuzi. Wakati wa Nebukadreza anaota ndoto juu ya habari ya sanamu na akaisahau, waganga na wachawi hawakuweza. Danieli mwenye roho ya Mungu akaleta ufumbuzi juu ya nchi. Na saa hii likitokea jambo Tanzania, lazima wafungue mlango wa kujua kuna watu wa Mungu pia tuwaulize, wanaweza kuleta ufumbuzi wa nchi. Ndio maana leo nitaudhibiti sana kwa karibu huu mzimu wa mkataba wa Bandari usije ukatuvuruga Tanzania. Zaburi sura ya 115. Zaburi sura ya 115 na mstari wa 6. Zaburi 115 na ule mstari wa 16 ni mstari wa muhimu sana kuushika mchana wa leo. Mstari huu unatupa sasa picha kamili kwamba nchi ni ya nani? Nchi ni ya nani? Watu ashali pokeni wageni kule. Nchi ni ya nani? Zaburi 115 na mstari ule wa 16 imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana. Za nani mbingu? Ehe. Mbingu ni mbingu za Bwana, mbali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa nani? Mungu akaumba mbingu na nchi, si ndio hivyo? Hatukupewa ufafanuzi kwamba sasa nani kapewa, lakini tusikie hapa, mbingu ni mbingu za Bwana. Msiguse huko, tusiongelee mbingu jamani, tusiongelee nini? Mbingu. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa akina nani? Kwa nchi ni ya nani? Nchi ni ya nani? Au nirudie tena? Kitabu cha Mwanzo sema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si ndio hivyo? Aliumba vingapi? Kwenye mgawanyo hapo sakaamua Mungu mbingu na za mbingu zibaki za kwake, na nchi aliyoiumba Mungu akaipa milima, akaipa mabonde, akaipa misitu, akaipa wanyama, akaipa bahari, akaipa maziwa, akaweka na mito, akaweka na madini, akaweka na vyuma na makaa ya mawe na kila aina ya vitu ambavyo mwanadamu anavihitaji akaweka. Baadaye alipoweka akaamua yeye mwenyewe bila kumuuzia, akampa nani? Mwanadamu. Tumepewa tujapewa? Marekani wamepewa ya kwao, Kenya wamepewa ya kwao, Uganda wamepewa ya kwao, na Tanganyika tulipewa ya kwetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.